Mashindano asili yake kabisa ni washindi wa kombe la FA la kila nchi, ndo asili ya yale mashindano. Na afu kuna wengine wanapata lift kwa sababu unasema kuna kwenye msafara wa mamba na kenge wanakuwemo. Kwa hiyo kuna wale na mamba wale ambao wameshinda kombe la FA, alafu kuna kenge wanaingia. Kwa hiyo kama kuna kenge wameingia, wapeni salamu.
Kwa mfano hapa nyumbani Kenge ni nani?
Kwani hapa nyumbani bingwa wa FA ni nani?
Bingwa FA.
Eh.
Si ndio tutamjua kesho? Ama unataka wa msimu mchezo?
Ah, kwa kama sasa wale ambao watakuwa wengine watakuwa kenge sasa. Wale bingwa wa FA watakuwa mamba, alafu ule wengine watakuwa kenge, watakuwa hivyo. Nadhani umeshaelewa.
Tabiti, zungumza na mashabiki wa Azam ambao wana matumaini ya kuona kwamba nyie mkifanya vizuri kesho dhidi ya Young Africans.
Ya, mashabiki wa Azam FC kwanza wameshaiona timu tangu mianza msimu. Timu haikuwapa matumaini sana mwanzoni, wakati inaanza msimu wakawa na shaka, lakini wameona uelekeo na hadi hapa ilipofikia wana matumaini makubwa sana na kesho ya timu hii. Na kwa wale ambao sasa wako ZANZIBAR, kwa sababu hapa ZANZIBAR si ni nyumbani, ni nyumbani hasa na ni katika ardhi ambayo tumeshinda makombe mengi zaidi hapa. Sisi tumeshinda kombe la Mapinduzi mara 5, mara 4 kwenye uwanja huu. So tukiwa hapa tuko nyumbani zaidi, na wale ambao wataweza kufika hapa wafike kuiunga mkono timu. Walioko mbali na hapa watakaa kwenye TV, wataangalia mechi, kila mmoja kwa imani yake aongee na supernatural power yake. Yaani tunavyoishi sisi, kila mtu ana nguvu ya asili kwa nyuma yake. So aongee nayo ku namna gani inaweza kutusaidia kupata ushindi kesho, inshallah tutashinda.
Wenzenu hapa walikataza picha zisipigwe, ila nyie mmeruhusu. Wanawaza nini?
Hao sio wenzetu. Kama anakataza kupiga picha sio wenzetu. Sisi wenzetu wanakubali kupiga picha kwa sababu tunajua mpira hauwezi kwenda ulipofika bila kuwa na wapiga picha ambao wanawakilisha waandishi wa habari. Ya, kwa kama unakataza waandishi wa habari hao sio wenzetu. Sisi wenzetu ni wale wanaoruhusu waandishi wa habari kufanya kazi.
Sawa, tumeona mmetambulisha mshambuliaji kwa sifa zako mwenyewe mmesema alipotoka huko na Shimuibwe kafunga mpaka alivyokuja hapa kauliza aliofunga hapa na magoli mangapi akalia. Pengine tuambie ni aina gani ya mshambuliaji ambaye Azam imemsajili Blanco?
Blanco ni mchanganyiko wa washambuliaji wa aina tatu. Kuna washambuliaji wanaitwa target man, yani yeye anasimama pale mbele alafu nyinyi mnapiga ndefu na mkuta kule. Kimkuta pupu pupu anakaa na mpira, mnasubiri nyinyi wengine mje kwa sababu labda mlikuwa nyuma sana.
Blanco.
Nasema aina moja ya washambuliaji.
Okay.
Hiyo ni saa moja ambayo anayo. Blanco ni technical player. Ni mchezaji ambaye ana ufundi mwingi sana mguuni. Yani ana ule udambudambu ule mwingi sana nao. Ya, anakaa na mali na ndio mwenye mali yake.
Blanco.
Ya Blanco. Alafu Blanco analijua sana goli. Blanco goli ana urafiki nalo sana. Yani nyumbani kwao hapa kuna goli, alafu hapa kuna hospitali. Kwa hiyo mama yake la uwanja, kuna uwanja wa mpira.
Goli la nini hilo? Yaani kuna uwanja wa mpira.
Sasa uwanja wa mpira unajua magoli wanakaa kaskazini na kusini. Goli la kaskazini lile ndio likaa upande wao. Kwa hiyo anatoka yeye wakati anakwenda kuzaliwa, alipita kwanza golini akaenda hospitali, alafu wakarudia pale pale golini kwenda nyumbani.
We.
So ana urafiki sana na goli na amekuja kusalimia nyavu za hapa.
Kwa analijua vibaya mno.
Ameshasalimia nyavu za nyingi sana huko alikotoka. Amekuja kusalimia nyavu za Tanzania. Anakuja kuzisalimia, maana hizo ndo alizozoea kuziona.
Kwa washambuliaji ambao walikuwepo hapa katika vilabu vingine wana salamu gani?
Ni nafasi nzuri yao kujifunza namna gani wachezaji wanacheza, namna gani wanafunga, namna gani nchi iliyomtoa Radamel Falcao, nchi iliyomtoa James Rodriguez na ndio nchi iliyomtoa Blanco. So waje kujifunza mpira unavyochezwa katika namna ya Falcao, katika namna ya James Rodriguez ambayo inapatikana ndani ya Blanco. Ni wakati mzuri sana kujifunza, na kama mchezaji Mtanzania hakuna kipindi kizuri cha kucheza mpira Tanzania kama kipindi hiki, kwa sababu unajifunza kutoka kwa mtu anayejua sana.
Pengine labda mchezo wa mwisho tulimwona Faisal Salum amefanya vizuri zaidi. Mchezo huu mna matumaini naye yapi Faisal licha ya kupoteza kuwa mfungaji bora msimu?
Mchezo wa mwisho wa ligi na Geita.
Yes, wa ligi. Na Young Africa.
Hivi Yanga mchezo kwa mwisho?
Yaani mchezo wa mwisho kukutana, mara ya mwisho nyinyi kukutana katika ligi.
Mara ya mwisho kukutana.
Sina mchezo wa mwisho.
Okay, nimekuelewa. Walifanya vizuri wengi sana. Hivi Balalo fanya kipi kuliona?
Kipro Junior.
Watu wawili walitoka uwanjani siku ile, hamkuona? Kipre
Iko ndo kisasi ambacho kinasemekana kitalipwa.
kama hamna shida, hamna shida. Maanake kama tuna kisasi cha kupigana chenga mpaka watu wanatoka, si watu si wataenjoy watazamaji. Maanake Kipre alikuwa anachukua mpira anampiga mtu chenga, anamzunguka, anamzunguka mtu kizunguzungu chini nje.
Akimpita mwingine kizunguzungu chini nje.
Kwa kilichowatoa kizunguzungu.
Ndio kilikuwa kizunguzungu cha Kipre tu kilikuwa. Na ukiangalia ile mechi, goli la kwanza la sisi kufunga, lile goli la kusawazisha, wale waliotoka wale wanaosema waliumizwa ndio waliopitwa wale. Alianza kipa aliposhika mpira tu pap, kuna mmoja akaanza kuambia wenzake, yule anashika mpira yule nendeni. Wale wakadelay, akaenda yeye akapitwa. Akapata kizunguzungu akaanguka. Akapitia mwingine, ndio alikuwa wa mwisho kabla kipa hajapiga ile cross. Na yeye akapitwa. Akapata kizunguzungu akaanguka. Karudia kuangalia ile clip, karudia kuangalia vizuri sana. Wale ndio waliumia pale wakatoka. So mimi kwangu mimi ile mechi sawa, Fei alifunga, Sila alifunga, lakini kipa alikuwa superb. Ali run the show.
Sawa bwana Zaka, tutaonana kesho.
Inshallah.